Waswahili huwa wana msemo wao maarufu unaosema ya kwamba mdomo uliponza kichwa. Ndio huo huo mdomo ulioweza kumponza Askofu Alexander Muge ambaye aliingilia mambo yasiyomuhusu katika serikali ya Daniel Arap Moi pale nchini Kenya. Mwisho wa siku akaweza kuondoshwa duniani. Ilikuweje? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii nzuri na ya kusisimua, ambapo utakwenda kuangaza jinsi mtumishi wa Mungu alivyoweza kuondoshwa duniani ama kuuawa, lakini pia utaifahamu historia yake japo kwa ufupi. Askofu huyu Alexander Muge. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mtazamaji, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Askofu huyu wa kanisa la Anglikana, jina lake kamili anaitwa Alexander Kipsang Muge. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1948 katika jimbo la Bonde la Ufa nchini Kenya. Alizaliwa katika ukoo wa kabila la Wakalenjin na alisoma katika shule ya St. Philip huko Maseno ambapo aliweza kufanya vizuri kweli kweli, lakini pia alipenda sana masomo ya Biblia. Ilipofika mnamo mwaka wa 1975, Muge alitawazwa kuwa Shemas na miaka miwili baadaye akawekwa kuwa wakifu. Hivyo ndivyo baadhi ambavyo Muge alikuwa amepata kabla ya kuwa askofu. Muge alikuwa na roho ya utu ama roho ya ubinadamu, sababu alijitolea kwa hali na mali kuwahudumia masikini na watu waliotengwa. Pia aliwasaidia mayatima na wajane kwa kipindi hicho. Hivyo watu wengi walimpenda na kumsikiliza pamoja na kuamini. Iko hivi, katika kila jamii mtumishi wa Mungu huwa ana nguvu mno kuliko mtu yoyote. Mpaka hapo utaona ya kwamba Muge hana shida kabisa, ila shida ilianza pale ambapo alianza kuikosoa serikali ya Daniel Arap Moi juu ya ufisadi wao. Hakika hapo ndipo shida ilipoweza kuanzia. Kutokana na kuikosoa serikali ya Rais Moi kila siku hadharani mbele za watu, Muge alijikuta akiingia ugomvi na viongozi wengi wa serikali ya Daniel Arap Moi. Lakini Muge hakukata tamaa kulipambania taifa la Kenya. Ilipofika mnamo mwaka wa 1983 ndipo Muge rasmi akateuliwa na akatawazwa kuwa askofu wa Eldoret, dayosisi kubwa magharibi mwa Kenya. Na hapo ndipo rasmi kabisa Muge akawa askofu. Baada ya kupata cheo hiko, nguvu ilizidi zaidi kuendelea vita yake dhidi ya ufisadi uliokuwa ukikithiri pale nchini Kenya kutoka kwa serikali. Muge alikuwa ni sauti ya wasiokuwa na sauti wa pale nchini Kenya. Watu wengi walikuwa hawasemi lolote, lakini Muge alikuwa akisema mabaya ya serikali mbele za watu. Hakika baadhi ya watu walimpenda sana Muge, ila viongozi wengi wa serikali walimchukia vilivyo. Kutokana na uwazi wake Muge na upingaji wake kwa serikali ya Mzee Daniel Arap Moi, serikali ya Moi ilimweka shabaha Askofu Muge, ambapo mara nyingi alikuwa akinyanyaswa na kuanza kutishiwa vitisho vikubwa kweli kweli, mpaka vitisho vya kuuawa. Lakini Askofu Muge licha ya vitisho hivyo kutoka katika serikali ya Daniel Arap Moi hakutikisika. Alibaki imara katika kujitolea kwake kwa ukweli na haki. Na ilipofika mnamo mwaka wa 1990, Askofu Muge aliandika barua yenye ujumbe mzito kwenda kwa Rais Daniel Arap Moi. Barua hiyo ilikuwa ikimshutumu kuwa ni fisadi na ana matumizi mabaya ya madaraka. Hakika barua hiyo ilikuwa ni ya kumchoma sana Daniel Arap Moi alipoweza kuipata. Hapo ndipo akawa amebusu mzinga wa nyuki, na Waswahili walisema kuwa sikio la kufa huwa alisikii dawa, kwa sababu alishaonywa mara kadha wa kadha, alishatishiwa mara kadha wa kadha, lakini Askofu Alexander Muge alibisha na akaendelea kujitia mjuaji mbele ya wajuaji. Alileta sanaa katika jumba la sanaa. Sasa basi, oda iliweza kutoka kwa mkubwa kule juu kuwa aende akapigwe onyo ya mwisho, na akibisha basi aweze kutangulizwa ahela magengeni chap kwa haraka. Haya bwana, mnamo mwaka huo huo wa 1990, ilikuwa ni Agosti 2, waziri wa baraza la mawaziri aitwaye Peter Okondo Alipewa oda kutoka juu na kuambiwa kuwa aende akampige onyo kubwa kweli kweli. Haya bwana, waziri moja kwa moja aliondoka na kumfuata Askofu Muge sehemu aliyokuwepo na kumpa onyo kuhusiana na kitu ambacho anakifanya aache mara moja, lakini Askofu Muge alikataa kata kata. Ndipo waziri akamwambia kwamba katika safari yako ambayo unaenda ya kurudi Eldoret, basi hufiki hai, utakufa. Askofu aliona kama ni vitisho vya kawaida, kwa sababu ameshaweza kuzoea vitisho, huwa anatishwa kila siku, kila itwapo leo anatishwa. Hivyo askofu akaweza kuondoka na akaendelea na safari yake ya kwenda Eldoreti. Hakika yaliyokuwa yanasemwa basi yaliweza kutokea. Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi jua laja. Ndicho ambacho kilivyomkuta Askofu Alexander Muge alipokuwa njiani akielekea Eldoreti. Alipata ajali mbaya ya gari, ajali ambayo ilimuondoa maisha yake papo hapo, na alionywa kabisa na waziri, lakini yeye hakusikia. Ndipo ambapo Askofu Muge akaweza kufariki dunia. Na dereva aliyeigonga gari la Askofu Muge na kusababisha mauaji yake, serikali ya Kenya ilitangaza ya kuwa ilimkamata na kumfunga miaka 7 jela, lakini baada ya miaka 5 tu dereva yule aliweza kusababisha ajali, aliweza kupoteza maisha. Hivyo ndivyo ambavyo Askofu Muge aliweza kupoteza maisha mara baada ya kuweza kukaidi uongozi, kubishana na serikali kuliweza kumpeleka pabaya, akawaishwa ahera magengeni kwa haraka. Hakika watu hawana mchezo kweli kweli, hata watumishi wa Mungu wakiingia kwenye 18 zao basi wanapita nao. Watu walikuwa wamechafukwa pale nchini Kenya. Serikali ya Mzee Daniel Arap Moi ilikuwa imejipanga vilivyo, haikutaka mtu yoyote aweze kuichafua, na ukionekana wewe una sifa sana, unataka kutrendi basi unafanywa kitu hamna, kitu ambacho utakuja kujutia huko ulikoenda. Haya bwana, kila mtu alifahamu kuhusiana na Alexander Kipsang Muge alivyoweza kuuawa. Kila mtu alijua ni nani ambaye ameweza kuhusika, kwa sababu alitishwa mara kadha wa kadha, lakini bado aliendelea kuweza kuizungumzia serikali ya Daniel Arap Moi tena kwa mbwembwe zaidi. Akaweza kuandika barua na kumpelekea Rais Moi. Hivyo ndivyo ambavyo aliuawa na aliweza kufariki mnamo tarehe 2 Agosti mwaka wa 1990. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na historia hii, makala hii na mkasa huu ambao ulimkuta mtumishi wa Mungu, mtumishi wa kanisa la Anglikana Askofu Muge. Andika hapo maoni yako katika sehemu ya comment.